Kuna kipi ambacho kielewi?
Haijalishi Shanaiza, na nakuelewa, ila nashindwa jinsi gani ya kuweza kumaintain moyo wangu. Yote hii ni kwa sababu ya urembo uliokuwa nao, msimamo uliokuwa nao, na yote hii inaashiria kwamba wewe ni mwanamke unayefaa kuitwa mke. Binafsi yangu nimejitahidi kuyafanya mengi kwa ajili yako, ili niweze kuwa na mwanamke anayejitambua katika hii dunia. Natambua thamani yako, natambua uwepo wako pia. Tambua maisha yangu bila wewe ni sawa na peni iliyokosa wino, kama huwezi kuandika chochote. Hata nikaweka karatasi nyeupe kiasi gani, yenye kung'aa kiasi gani, basi kwa upande wake haitoweza kuandika. Na hata kama ikiandika, maandishi yatafutika ndani ya muda mfupi tu baada ya karatasi ile kunyooka. Shanaiza, jicho langu ni zaidi ya kile nilichokiona kwako. Hakukiona kabla, ndio maana wakufanya kuwa sehemu ya jaa. Naomba uwe na mimi Shanaiza, nakupenda sana.
Nimeshakwambia wewe bado ni mdogo sana kwangu. Siwezi kuwa na wewe.
Tambua maneno yako yananiumiza. Upo tayari kuniona naangamia kwa sababu ya maneno yako? Shanaiza, tambua sikuwahi kumpenda mwingine kabla yako. Nimewaona wengi ila nimekupenda wewe. Tafadhali naomba uwe na mimi Shanaiza.
Kalamji, siwezi kuwa na wewe.
Hey, watu hawajafika mpaka sasa hivi. Jamani, kweli dunia imeisha. Wanashindwa kuja kufanya usafi wa nyumba ya Mungu. Na usafi wenyewe wanajua Ijumaa kila Ijumaa. Siku za kawaida usafi hamna kufanya. Kama hivi angalia kumekuwa kuchafu. Msikiti mchafu. Hata watu waje wa mbali waje kuja kuswali. Sasa hey, watu wanakaa maeneo haya. Lakini kuja kufanya usafi waje kufanya. Kuna jinsi tutafanya wenyewe ndio kuwepo. Vipi?
Kiukweli dada, nakutathmini hata sikupatii jibu. Wewe ndio umenifanya sasa nijione mimi ni binadamu. Inabidi kukushukuru. Hata sijui niseme nini kwa kweli. Sasa hivi najiona ni mtu tofauti. Sina budi kukuambia asante.
Mimi ni dada yako tu. Sawa? Yaani usiwe na mawazo mengi. Jisikie uko nyumbani. Sawa? Basi tuanze usafi maana muda utafika hapa swala kasho.
Nini?
Sasa uelewi.
Hivi wewe ni mtu aina gani? Nimeshakwambia mara ngapi? Kwani hutaki kuelewa? Wewe ni mdogo sana kwangu, siwezi kuwa na wewe. Eh? Hivi ndio unataka kunifanyia hivi kweli? Hizi ndio fadhila zako, sio? Alafu ni maadili gani ambayo yanaruhusu chafu kama unataka kufanya hapa? Mimi ni kama dada yako tu.
Hata kama lakini sio ndugu wa damu.
Vipi nyie? Mbona kelele?
Dada, kwa nini hataki kunielewa? Nimeshamwambia mara ngapi anaendelea kunisumbua. Anakuja hapa anaanza kunishikashika na kunisumbua. Maana yake nini?
Si umsikilize tu mwenzio.
Dada, hata wewe uko pamoja na mdogo wako dada, mimi kweli? Hapana, siko tayari kwa hii dada. Nilikuthamini na kukupenda dadangu, kumbe nilikuwa ndo unavyofikiria kunitoa kule na kunileta hapa. Nimekubaliana na yote, kila kitu cha kwangu kilichokuwa hapa kaeni nacho. Siwezi kuendelea kuishi hapa dada. Hapana.
Tafadhali usiondoke Shanaiza. Usiondoke, nipo chini ya miguu yako.
Niache.
Shanaiza. Shanaiza. Wewe ni mtu aina gani Shanaiza? Kwani unafanya hivi lakini? Wewe ni mtu aina gani unayemuona mwenzako anateseka kwa ajili yako na ukaridhika? Shanaiza, tambua nakupenda, kwa nini unaamua kunifanyia hivi lakini? Kama ni maradhi tayari ninaona wewe ndo dawa. Unachonifanyia tambua sio sawa Shanaiza. Kama ni hivi ni bora uniache. Niache tu. I'm going to kill myself because of you, Shanaiza. Let me die.
No! No, Kalamji! Don't do that! Kalamji. Kwa nini unafanya Hivyo unione hata huruma. Sijamaliza hili, unataka kunikabidhi tena kitu kingine. Siko tayari kukuona ukifanya hivi Karamji. Please nakuomba. I love you so much.
Sherehe yo, sherehe yo, sherehe yo ya harusi imeshatimia, kwangu mie ni furaha, hii kweli raha. Sherehe yo ya harusi shatimia, leo siku ya furaha, kwangu mimi naona raha.
Naona mdogo wangu una furaha leo.
Heyo ya harusi imeshatimia, sherehe yo, sherehe yo, sherehe yo ya harusi.
Ya harusi ishatimia, sherehe yo, sherehe yo, sherehe yo. Bwana, mimi siwezi kuimba kitu sichokielewa. Maana na leo una furaha mdogo wangu. Yaani kila siku ingekuwa hivyo, una furaha hivyo, unaona mambo yangekuwa moto hivi.
Hem, simu kwanza tuweke muziki kwanza tucheze. Imba tucheze.
Imba wewe, si unaimba yenyewe, mimi siwezi kucheza kitu nisichokijua.
Umebadilisha pattern?
Eh.
Nina furaha.
Niambie furaha umeipata wapi?
Amekuja. Yaani nimekwenda, amekuja na hapa atakuja. Wewe tulia tu.
Ni nani?
Unataka kujua?
Niambie ni nani? Nataka kujua ndio.
Ni furaha zaidi ya furaha. Ni starehe zaidi ya starehe.
Ni furaha gani ndugu yangu unakuwa nayo leo?
Yaani kilichotokea wewe acha tu.
Nini?
Subiria utakijua. Ah, naona umetulia dada.
Nimetulia.
Sasa ule muda wa kualika watu kwenye tafrija yangu umefika.
Hao watu pesa tunapata wapi? Mimi sina pesa mdogo wangu. Watu wakija wanataka kula, wanataka kunywa vinywaji, mimi napata wapi pesa?
Dada, sio lazima wale watakuja hivyo hivyo, baadaye wataondoka dada.
Wewe huwezi ukamleta mtu akaja kusherehekea sherehe bila kumpa hata kinywaji.
Hapana kula hapa, mimi nawaalika watu wanakuja kumwangalia Shanaiza wangu.
Ah bwana, huyo Shanaiza watamuona tu, sio mpaka waje hapa.
Ah, basi sawa dada, naomba nikuombe kitu kimoja tu. Naomba nimwalike rafiki yangu
Ni nani wewe rafiki yako?
Mr. Vision.
Oh, yeye hapa mwenyeji akija sio mbaya hata maji atakunywa.
Haji kunywa maji, anakuja kumwangalia Shanaiza wangu.
Ndio, ndio nasema si mgeni akija si mnamwalika. Hatuna soda, hatuna chakula, hatuna kitu chochote, tutachukua hata maji tutampa.
Ah, sawa. Oh, Mr. Vision, karibu sana.
Asante sana ndugu yangu.
Karibu sana.
Asante. Habari yako bwana?
Sawa.
Habari ya masiku. Naona umependeza sana mtaalamu.
Ah, hamna kawaida tu, karibu sana.
Asante sana bwana kwa mwaliko.
Karibu. Karibu Mr. Vision.
Asante, asante sana. Habari yako Shanaiza?
Salama.
Nimekuja kutembelea mpenzi wangu. Habari ya hapa.
Safi.
Ila Shanaiza, haya yote umeyataka wewe. Kama ungekuwa unanisikiliza vile ninavyokushauri, shida hizi usingeweza kuzipata. Nimekuwa nakuomba tukaishi na mimi pale kwangu, hautaki. Japokuwa unakuja unanitembelea, unaongea na unarudi huku. Haya ndio mazingira ambayo umeyachagua.
Ni bora maisha haya yanayoishi hapa, na ndio maana nimekuchagua wewe uwe mpenzi wangu, kwa sababu historia yangu naifahamu.
Yote ni sawa, ila usijali. Karibu sana nyumbani.
Ukinikosa nyumbani, basi njoo sehemu ya ibada. Jisikie huru wakati wote. Penzi bwana, naona unaandaa chakula.
Hata siandai chochote, mimi nimefunga.
Basi mimi sijafunga, niandalie mimi.
Itakuwa nini Visha? Sijui nikupe zawadi gani?
Ni mimi Visha ninayekupenda kwa moyo wa dhati. Ni wewe tu. Ukikubali kwenda kuishi na mimi nyumbani, hivi vitu vingi sana utafurahia maisha. Oh my God. Mbona hata nywele zako sasa hivi zimeshaka. Lakini kwa sababu nimeshaona, tutafanya utaratibu.
Visha, nitakujali na kukuthamini. Kama siwezi kwenda kuishi kwako.
Sawa, kwa kuwa umeamua ni matakwa yako, ila mimi nakupenda sana. Karibu Shanaiza.
Nimekutafuta kote sijakuona. Kumbe ulikuwa huku.
Ndiyo, nipo hapa.
Hivi ni kwa nini unapenda kufanya ibada usiku?
Shanaiza, napenda kufanya ibada za usiku kwa sababu zifuatazo. Ibada za usiku maombi yake yanapokelewa haraka na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amewapendelea waumini wanaofanya ibada za usiku, kwani hata malaika wema wanakuwa karibu na wewe, lakini pia akili yako inakuwa imetulia, na hakuna sababu nyingine ambayo inafanya kufanya ibada za usiku.
Kwa hiyo hata mimi nikifanya ibada usiku itakuwa ni msaada tosha kwangu.
Ndiyo, itakuwa ni msaada mkubwa sana kwako, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema na kusisitiza unatakiwa utekeleze mambo matatu yafuatayo. Jambo la kwanza, unatakiwa uwe mwepesi wa kuomba msamaha pale unapokosea. Jambo la pili, huwa unafanya ibada mara kwa mara. Na jambo la tatu, huwe unajituma kufanya kazi ili uweze kupata riziki. Shanaiza, njoo kushoto kwangu, naomba uketi. Shanaiza, zingatia haya maneno ninayokuelekeza na kushauri fanya ibada hizi za usiku, utakuwa umepata msaada mkubwa sana. Sawa, nakutakia maisha mema, endelea kufanya ibada.
Shanaiza. Wow. Mambo vipi?
Nimefarijika sana kukuona mpenzi wangu, maana nilikuwa nimekaa mpweke.
Hata na mimi nimefarijika sana, ndio maana nimekuja.
Nimekumisi sana mpenzi wangu.
Hata mimi nimekumisi na ndio maana nimekuja kukuona. Mambo yanaendaje lakini? Shanaiza, kuna jambo limenileta, kuna taarifa kidogo nakuletea ya kusikitisha. Ila pole sana. Lakini haya yote yamesababishwa na wewe mwenyewe kwa sababu au kunisikiliza vile ambavyo nilikuwa nakuelekeza. Nimekuja kukuaga mpenzi wangu.
Niaga.
Kuna safari ndefu imenibidi niondoke, nitengane na wewe leo hii.
Unaenda wapi?
Safari inayoenda ni mbali na haipaswi kufahamu kwa sasa. Lakini nakuomba ulilinde penzi langu. Katika kipindi chote hicho uendelee kufanya ibada ukiwa unamwomba Mwenyezi Mungu. Ataweza kukusaidia kuondosha matatizo yako uliona. Na hasa ile sehemu ambayo nilikupeleka mimi ninapofanyia ibada inakufaa sana. Nakushauri huwa unaenda pale kufanya ibada. Kwa hiyo
Ni yeye, unamwona anapendeza, ni mrembo. Hebu angalia. Shanaiza. Shanaiza.
Visha, umeniacha mpweke kwa kitambo kirefu. Niliumia moyo kwa ajili yako. Mengi mazuri uliniahidi. Sikufanya kinyume na ahadi ulizoniahidi. Nadhani kurudi kwako itakuwa ni msamaha tosha marehemu mama yangu.
yote ni sawa. Na hii tafrija inakuhusu sio? Thamani ya ahadi yako umeitia kivuli. Ama Visham sipo moyoni mwako. Unataka kuniambia nini?
Visha, nilikuweka ndani ya moyo wangu. Nilikupenda na kukuthamini. Sikutaka kujali ni nini kiko nyuma yako au mbele yako. Lakini uliweza kuniacha na kunitesa na kuumiza moyo wangu. Hapana Visha.
Unamaanisha nini?
Visha, haya ndio majibu ya swali lako.
Mr. Visham.
Karamji, I'm here.
Kama unataka kumbembeleza hivi, Shanaiza anaondoka zake.
Kwa nabeba nguo zangu kwenye kikapu. Si ndio?
Eh? Kwenye
Nguo zangu nabeba kwenye
ulikuja na kikapu hapo? Kaonekana kashafika. Sawa. Kaonekana kashafika lakini ndio siku ya kwanza.
Behind the scene, behind the scene. Mimi nimeonekana. Angalieni.
Katokea kule. Ndio katokea.
Mnafiki sana huyo mtu.
Oya, wote tumeonekana hapa.
Sasa sikia. Toka na
Mwenye bomu na wewe hata ukaishusha chini kidogo ukaingia na wewe tukaonekana kuna behind the scene afu ukarudi.
Njoo uonekane.
Mwenye bomu.
Mwenye bomu hataki ofa ya behind the scene. Yeah, behind the scene, behind the scene.
unaweza ukatoka na nini?
Yeah, man.